Sisi wana Kilimanjaro tumepata pigo kubwa sana. Alikuwa ni mtu ambaye anaunganisha watumishi wote kwenye mkoa wa Kilimanjaro, na tulikuwa tumeshaanza kupata njia tangu amekuja Kilimanjaro. Kama walivyosema, Tixon Nzunda ni kiongozi mahiri ambaye anathubutu na kubwa zaidi ana msimamo. Kiongozi usipokuwa na msimamo huwezi kuongoza. Sasa familia, shemeji yangu na watoto na mama mzazi na ndugu wote, mahubiri ya ibada takatifu naomba tuishike. Sisi wote hapa ni watarajiwa, wote hapa tuliokaa, mimi ninazungumza na wengine wote ambao mmekaa. Tunachotofautiana ni wakati gani tutaondoka. Kwa hiyo ndugu yangu Tixon Nzunda ametangulia, tumepata pigo kubwa sana wana Kilimanjaro, lakini mimi itanichukua muda mrefu sana. Nilieleza pale Kilimanjaro, Tixon sio mtu wa kujikweza kwamba yeye ni katibu tawala wa mkoa, lazima yeye akufuata. Hapana, alikuwa wakati wote akinipigia simu, mkuu uko nyumbani? Namwambia ndio. Anasema naomba, una wageni wengi? Naomba sina. Anasema nakuja, tunakuja kuzungumza mambo mengine nje ya ofisi. Hasa hayo yote tutayakumbuka na hatutayasahau kwa muda mfupi. Ndugu zangu, poleni sana Wanasongwe. Sisi alikuwa kiongozi wetu, ndio katibu tawala wa mkoa, ndio mtumishi wa serikali kwenye mkoa, lakini nyinyi ni mtoto wenu ambaye ametoka hapa. Naomba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ampokee ndugu Tixon Nzunda kwa amani, na yale ambayo yameelezwa na uadilifu wake tuendelee kufuata. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tangu alipopata taarifa kama alivyosema Victor, tulipomjulisha kupitia kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Makamu wa Rais alikuja Moshi kuja kumpa pole mama pamoja na familia, lakini na kufanya ibada mwenyewe. Makamu wa Rais alifanya ibada pale nyumbani. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba tupelekee salamu zetu za kumshukuru sana. Mheshimiwa Rais alijua huku ni mbali, alitoa ndege ya kutoka Kilimanjaro mpaka Dar es Salaam, na Mheshimiwa Rais ametoa tena ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Songwe ambapo tuliingia jana jioni. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba tufikishe salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake makubwa kwa Tixon, na leo tunahitimisha. Kilimalizie, nimepata salamu nyingi sana kutoka kwa waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro ambao wengine tulikuwa nao pale Moshi, lakini na marafiki na watu mbalimbali. Na kwa kweli tukitaka kujidhihirisha kwamba Tixon ni mtu wa watu, tumeona kuanzia Kilimanjaro, tumeona Dar es Salaam pale Goba na mpaka leo hapa Songwe. Naomba nimalizie kwa kuwapa pole sana mama shemeji yangu, naomba Mungu akupe subira na watoto. Na nilisema pale Kilimanjaro kwamba Tixon ameondoka, lakini mazuri yake bado tunayo, tunayakumbuka. Na nikasema kama liko jambo lolote ambalo mnataka kutushirikisha serikali ya mkoa, tuko tayari. Victor, wakati wote utanitafuta na tuna timu nzima ya serikali ili tuweze kuyaweka mambo vizuri. Tumekaa vizuri sana na babako, sana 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 sana, siwezi kueleza. Katibu mkuu wa chama chetu, siku Tixon anapata ajali, nilizungumza naye mara tatu. Mara tatu tumezungumza na kuagana kwamba anaendelea na yale majukumu kama alivyosema taarifa yetu. Tulikuwa na ugeni kutoka Namibia na alikuwa na vikao viwili asubuhi. Akaniambia, mkuu, kutokana na majukumu tugawane kazi. Huko kwenye shughuli naomba aende DC wa Hai. Lakini baadaye kwa sababu ya hekima na busara za ndugu Tixon Nzunda kwa viongozi wake, akienda kwenye shughuli ile na ndio bahati mbaya ajali ikatokea na mauti akamfika. Poleni sana, narudia kuwapa pole sana familia, mama shemeji yangu pamoja na watoto na ndugu wa marehemu. Ni pigo kubwa sana tumepata. Nzunda Tixon hatutamuona tena. Namuomba Mwenyezi Mungu ampokee Tixon Nzunda mahali pema peponi. Amin.
DMX Hardware and Electronics ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na umeme. Tuna mashine za kuchanganya rangi kwa kutumia kompyuta, taa za kisasa za ndani na nje, mashine za kisasa za kuuzia maji, yani prepaid, za kutumia mwanga wa sola kwa bomba aina zote, rangi za nyumba aina zote. Pia tuna rangi za Deco na Prestige, sinki za choo aina zote, matanki ya maji pamoja na masinki ya jikoni aina zote, water dispenser, ceiling board na PVC board, MDF board, marine board, hita aina zote, freezer na friji aina zote, grinder aina zote, welding machine, majenereta aina zote, majiko ya umeme, water pump aina zote. Pia tuna spare za chainsaw, generator na water pump pamoja na mizani aina zote. DMX Hardware and Electronics tunapatikana mji wa Tunduma, Kisimani, barabara ya Sumbawanga. Nyote mnakaribishwa. Ili kupata maelezo unaweza kupiga simu namba 0755 852 012 na 0756 540 549, au tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram DMX Hardware.